Jengo hili ni fursa ya halmashauri ya jiji la Tanga, ni fursa ya kiuchumi, itakwenda kuongeza mapato kwenye halmashauri yetu ya jiji la Tanga, lakini itakwenda kufungua fursa vile vile ya mabasi yetu kukatia tiketi na kuanzia safari zake na abiria kukaa vizuri kwa staa, kama vile kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba kila mwanadamu anastahili kuheshimiwa. Kwa hiyo sina budi kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu kipenzi chetu cha Wanatanga Samia Suluhu Hassan, lakini mbunge wetu kipenzi cha Wanatanga Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu kwa kutuletea mradi huu mkubwa katika halmashauri yetu ya jiji la Tanga, lakini hususan kata ya Maweni. Kata hii inakwenda kufungua fursa nyingi za kiuchumi kupitia jengo hili. Mimi ninaamini magari yote yanayotoka kaskazini yatashusha na kupakia katika stendi yetu hii ya Kange. Kwa hiyo hii stendi ya Kange sasa inakwenda kufanya kazi masaa 24 kwa sababu kuna mwelekeo wa kwenda kuwa ni transit stendi kama vile unavyoona Korogwe, unavyoona Morogoro, kwa sababu watu wengi wa kwenda mikoa ya kaskazini ya Arusha na Moshi watapakia na kushusha. Mtu atachukua abiria wa Tanga, atashusha na kupakia, ataendelea na safari ya kwenda Moshi. Kwa hiyo itafanya kazi masaa 24 kwa sababu ninaamini yale magari yanayotoka Dar es Salaam usiku kwenda kaskazini yatapitia katika halmashauri yetu ya jiji la Tanga.
Tunakadiria kuwa na wafanyabiashara 2000 ndani ya jengo. Tunakadiria kuwa na wafanyabiashara 2000 na kwamba jengo hili linaitwa ni jengo la kimkakati kwa sababu kwanza kabisa linapakana na jengo la Wamachinga. Ukiangalia hapo pembezoni kuna jengo la Wamachinga linaitwa Machinga Complex ambalo Wamachinga wote watangamano watahamia huku. Na ukizingatia karibu tena na jengo hili kuna stendi ya mabasi. Kwa hiyo ni jengo la kimkakati, huduma mbalimbali ambazo zitaboreshwa hapa, na pia kuna kituo cha afya kikubwa tu ambacho kinajengwa karibu na hili jengo kwa ajili ya kutoa huduma za afya. Ndani ya jengo mtaweza kupata huduma za mabenki, supermarket, maduka makubwa, ukitaka pharmacy, kumbi za starehe, ukitaka kuanzisha baa, sehemu zozote zile ambazo ziko humu ndani unaweza ukazipata ni nyingi. Pia abiria, ili kuweza kuwapunguzia umbali na kuwafuata watu kwenye vituo vyao binafsi, tumeweka vibanda vya tiketi vipo 42 kwa ajili ya kupata huduma kwa kiurahisi, na ni vibanda vya kisasa. Huduma zote zilizopo ndani ya jengo zote ni za kisasa, na tutatoza bei za kawaida kabisa. Kwa floor ya chini, tunasema sakafu ya chini, tutatoza mita square moja ni shilingi 10,000. Kadiri tunavyoenda kwenye floor nyingine inayofuata, ile bei itapungua. Kwenda kabisa mpaka juu tutatoza kwa mita square shilingi 5,000, ambayo ukiangalia ni bei ndogo kabisa ambaye Mtanzania wa kawaida anamudu.
Mimi niseme kwa nafasi hii ambayo tumeweza kupewa na katika kuhudhuria huu uzinduzi, niseme kwa wananchi wa Tanga pamoja na Watanzania kwa ujumla, ule muda wa kuendelea kulalamika sasa nafikiri umekwisha. Wawekezaji ambao wako ndani ya Tanga na nje ya Tanga, tuje tuinyanyue Tanga, kwa sababu serikali tayari imekushafanya ambacho kinakwenda kuinua uchumi wa Tanga. Sasa ni vema sisi wananchi tuache kulalamika na tuje tuwekeze kwa nguvu. Jengo hili ni jengo la kimataifa ambalo lina huduma zote.
Tumetembezwa, jengo ni zuri, na tulivyosikia kwamba hata bei zao sio kubwa sana. Mimi wito wangu ni kwa wakazi wa Tanga wachangamkie fursa, kwa sababu hii Kange inakuja kubadilika, ni itakuwa ni mji wa kibiashara. Kwa hiyo mtu asione mbali, labda kaone Kange mbali. Watu wachangamkie fursa, waje huku wachukue nafasi, basi biashara zifanyike. Na hii hapa maanake wanasema kuna jengo linalofuata itakuwa Machinga Complex, kwa hiyo eneo litakuwa liko lote limechangamka kibiashara. Kwa hiyo naamini baada ya muda hii itakuwa Welcome Tanga, itakuwa ni nzuri sana, kwa sababu utakuwa unakaribishwa na sehemu ambazo ni za kibiashara.